بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أسأل الله تعالى كما جمعنا هنا أن يجمعنا مع سيدنا محمد في جنات الفردوس ورياضها. أهلا وسهلا بالصيام يا حبيبا زارنا في كل عام. رمضان يكفيه شرفا أنه ركن من أركان الإسلام، ورمضان يكفيه فخرا أنه أنزل فيه القرآن، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. ورمضان يكفيه عزا أن الحسنات فيه تتضاعف. قال إبراهيم النخعي: ركعة في رمضان ب1000 ركعة، وسجدة في رمضان ب1000 سجدة، وتسبيحة في رمضان ب1000 تسبيحة، وصدقة في رمضان ب1000 صدقة. رمضان بين الشهور كيوسف بين إخوتي، فكما أن يوسف أحب الأولاد إلى يعقوب، فكذلك رمضان أحب الشهور إلى علام الغيوب. اختار الله رمضان من بين الشهور، وربك يخلق ما يشاء ويختار. لقد فضل الله أشياء على أشياء، فضل الله جبلا على سائر الجبال ألا وهي جبل أحد، وفضل الله بلدا على سائر البلاد ألا وهي مكة المكرمة، وفضل الله يوما على سائر الأيام ألا وهي يوم عرفة، وفضل الله شهرا على سائر الشهور ألا وهو شهر رمضان، وفضل الله ليلة على سائر الليال ألا وهي ليلة القدر خير من 1000 شهر، وفضل الله كتابا على سائر الكتب ألا وهو قرآن الكريم، وفضل الله ملكا على سائر الملائكة ألا وهو جبريل عليه الصلاة والسلام، وفضل الله بشرا على سائر البشر ألا وهو محمد سيد البشر صلى الله عليه وسلم. في رمضان احرص على فعل الخيرات، أطعم جائعا، أكس عاريا، شي جنازة، أغث ملحوفا، أكرم ضيفا، ارحم ضعيفا، أصلح بين متخاصمتين، وهرم جر. Basi ndugu zangu, maneno hayo niliyoyatanguliza kwa lugha ya Kiarabu tu, hayo itakuwa ni maneno ya Ramadhani inshallah, yatakuwa ni maneno ya Ramadhani. Lakini si vyema tusisome hata aya moja katika aya za Ramadhani. Wacha tusome aya moja Tuitafsiri kidogo, tuunganishe na maneno haya tupate tadhkira. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Baqara anatuita tuloamini, anatuita kwa herufi ya mwito, herufi ya kimapenzi, enyi waumini. Ukisikia pahala pameitwa enyi waumini, basi kuna ihda amrain, kuna moja ya mambo mawili: imma amrun fihi khairun yurshadu ilayhi, imma kuna jambo zuri tunaelekezwa tufanikiwe, imma amrun nahayun yunha anhu, au kuna jambo baya tunaonywa. Kuna amri au kuna nahi, hakuna njia nyingine baada ya hapo. Lakini aya hii si ya kuonywa, ni ya kuamrishwa jambo la kheri. Enyi waumini, kutiba alaikumus siyam, mmefardhiwa, mmesisitizwa, mmelazimishwa kufunga. Maneno haya yanatafsiriwa sana na katika kila kikao cha kheri musimu yanatafsiriwa sana, lakini ukiyachukulia ule undani wake, sigha zake kilugha zilivyopita, Mwenyezi Mungu ni fundi wa kusimulia kitu. Hata angesema kataba alaikumus siyamu, inafasirika hivyo hivyo, mmeandikiwa kufunga, sawa eh? Wabetaghu ma kataba Allahu lakum, mbele za aya za saumu, baada ya kuruhusiwa watu kuwaendea wake zao usiku, asema wabetaghu ma kataba Allahu lakum, na patilizeni yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuandikieni kwayo. Lakini huku kwenye saumu hakusema kataba, kwa sababu maneno yakiamrishwa kwa sigha ya kataba ni maneno mepesi mepesi, ni maneno malaini malaini, ni maneno ambayo yana huruma, yana usahali, yana utamu. Ndo kataba ala nafsihi rahma. Lakini maneno magumu magumu hutumika kwa majuhuli, kwa kutiba. Yani ukiona kitu kimeitwa kutiba ni kitu kigumu, ni kitu kinaumiza, mara nyingine kinaua. Umefahamu uzuri? Maneno haya haya yameitwa katika vita, kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum. Sentensi hii hii ya ayyuhalladhina amanu, tena ndani ya sura hiyo hiyo, kutiba alaikumul qital, mmeitwa mpigane. Unajua ishu ya vita ni hamlun silah, ni kubeba mtutu wa bunduki. Hapo kuna kupona au kufa, na sisi wote hatupendi kufa. Sasa maneno yale yale Mwenyezi Mungu ametuita kwenye jambo la saumu. Kwa hiyo tusipinge wala tusiwe wabishi, tukubali saumu ni jambo gumu, sio jepesi. Umefahamu? Kuna uwepesi gani hapa? Tiwa na daku, unaacha kunywa maji ule mchana, joto kali. Siku za kawaida watu wa afya, kuna miezi fulani ilipita watu wengi walikuwa wakidondoka, wengine kupoteza uhai. Wataalamu wa afya wasema kiwango cha joto kiko juu, watu wanywe maji kwa wingi. Sasa huko ndani ya saumu unafanyaje? Itabidi udondoke tu, itabidi ufe tu. Utash, kiu. Kuna mwingine kinamkamata, we si kazi zako tu, unauza genge lako msikitini, nenda Kariakoo kule ukaone mtu mwenzio anaendesha lile ghuraba kokoteni na yuko ndani ya saumu, ndio utajua.
Ndio utajua wewe unaekaa tu, habari yake nzito saumu. Je, yule mwenye kazi ngumu ngumu. Sasa hili jambo lenyewe Mwenyezi Mungu akalibainisha ni gumu, ni zito, haliko na usahali. Sasa kwa sababu yeye ni mwadilifu akatuwekea wazi kabisa, hajataka kutudanganya. Kataba alaikumus siyam, akaleta kwa majuhuli kutiba, jambo gumu hilo nimekuleteni. Lakini sasa kwa nini analileta? Kwa sababu lina faida. Ndio maana huku nyuma akatuita waumini, hapa anaongea na wapenzi wake. Sasa kulipunguza kidogo ukali, msianze lawama mkaandamana tutakufa. Akasema kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kuna kafu ya tashbihi hapo. Hata waliopita walipata maonjo hayo, walipewa ibtilaa ya hizi majaribio haya, walipewa kazi hii, walipewa hii kazi hii, sawa eh? Ina faida, la'allakum tattakun, muwe wacha Mungu. Yuridu Allahu an yazraa fi qulubina zar'an ismuhu taqwa. Kuna mti unataka kuoteshwa ndani ya roho zetu, ni ucha Mungu. Njaa inalainisha nafsi. Mara nyingi mtu anayekula sana anakuwa katili, anakuwa mtu wa hovyo. Lakini angalia hivi sasa watu walivyokuwa tayari kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Njaa, angalia wanavyoingia msikitini, yani automatically kiafya, nafsi ikikoseshwa mahitaji inalainika, inakuwa mnyonge. Angalia hata mtu usiku ameshindwa cha kukila, angalia akienda kuomba pahala ukukopa, angalia anavyokuwa ule ubabe wote. Inawezekana mtu hapa mtaani apiga piga watu, lakini akiishiwa unakuta anakujia kwako mpole mpaka usema yule mkorofi leo, kwa sababu hana kitu na njaa inamuuma. Kwa hiyo hii njaa ni tiba ya kuitibia nafsi yetu. Nafsi inalainika kwa kiasi kikubwa sana. Kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun ayyaman ma'dudat. Lakini jambo lenyewe ni masiku machache pia, wala haliendi sana hili jambo hili. Hii funga ya Ramadhani ni jambo tukufu sana. Kwanza hii saumu ya Ramadhani ni katika sha'airillah, ni nguzo ya Kiislamu. Kwa hiyo ni katika zile alama kubwa za Allah. Allah anasema dhalika waman yu'azzim hurumatillah, au dhalika waman yu'azzim sha'air Allah, atakayetukuza zile ishara kubwa kubwa za Mungu, fahuwa min taqwa alqulub, ndio ucha Mungu wa moyo. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anafunga Ramadhani ana ucha Mungu wa moyo. Kuna wengine hawafungi, wanakula tu mchana. Kwa hiyo funga ana unyenyekevu wa moyo, na inshallah atakwenda peponi. Semeni amin. Tunachotaka ni pepo tu, ndio maana tumekubali. Kitu cha pili, Ramadhani ina heshima sana kwa sababu ndio mwezi ulioshushwa hiyo Qur'ani. Kitu cha tatu, Ramadhani ina heshima sana kwa sababu kuna overtime ya mambo mengi. Sheikh Ali, ukisali rakaa hii, mwanachuoni Ibrahim Nakhai anasema umeandikiwa rakaa 1000 hizo. Sijida moja sijida 1000, tasbihi moja tu 1000 ndani ya Ramadhani. Ukitoa sadaka hizo ni sadaka 1000. Msemaji mmoja anasema Ramadhanu baina shuhuri ka Yusufa baina ikhwati, ya Ramadhani ukiifananiza na miezi mingine ni sawa umfananishe Yusufu na kaka zake. Kama tunavyojua Saina Yakubu alimpenda sana Yusuf, basi tambueni na Mwenyezi Mungu anaupenda sana mwezi wa Ramadhani, ndio maana akaupendelea. Na Mwenyezi Mungu ana tabia ya kupendelea baadhi ya vitu kuvipa heshima. Kuna jiwe hilo limepewa heshima mpaka kiyama, hakuna jiwe kama hili, ni mlima Uhudi. Kuna mji huo umepewa heshima, hakuna mji zaidi ya huo, ni mji wa Maka. Sawa eh? Lakini pia kuna siku moja ni bora duniani kuliko siku zote, hii ni siku ya Arafa. Sawa eh?
Lakini kuna maji matukufu kuliko maji yote, haya ni maji ya Zamzam. Tayari eh? Lakini pia kuna mwezi mmoja ni bora kuliko miezi yote, ni mwezi wa Ramadhani. Alafu kuna usiku mmoja ni mtakatifu kuliko siku zote, usiku wa Lailatul Qadri, unazaliwa na Ramadhani. Umeona vitu hivi? Alafu pia vile vile kuna kitabu ambacho hichi kitabu ni bora kuliko vitabu vyote, ni kitabu cha Qur'ani, nacho kimekuja hiyo hiyo ndani ya Ramadhani. Angalia Ramadhani ilivyokuwa na mambo mengi. Lakini pia kuna malaika mmoja mtukufu kuliko wote, huyu ni Sayyidina Jibril. Huyu naye Ramadhani tatanazzalu almalaikatu fihi waruhu fihi, anashuka kwa ajili ya Ramadhani usiku wa mkesha ule na malaika wengine. Lakini pia kuna kiumbe mwingine mtukufu kuliko wote, huyu ni Mtume Muhammad. Huyu ndo mwenye Ramadhani yake. Sasa ndugu zangu Waislamu, anasema Sayyidina Dailami, fa idha dakhala lailati Ramadhan, ukiingia ule usiku wa mwanzo wa Ramadhani, kuna malaika spesheli wanaitwa hamalatul arsh. Kazi yao kumtaja Mungu tu, hawana kazi nyingine. Lakini zile tasbihi zao zinaonekana hazihitajiki tena ikiingia usiku wa mwanzo ule tulioswali tarawehe. Mwenyezi Mungu anaambia basi liyastaghfir ummati Muhammad. Sasa hizi tasbihi zenu sizihitaji kwangu, bali geukieni kuwaombea maghfira na rehma na toba ummati Muhammad. Ndio maana Mtume asema laqad khaba wa khasara man adraka ramadhana wa lam yughfar la, ametoka patupu na ameambulia hasara atakayepata Ramadhani imkute alafu asifutiwe makosa na madhambi. Yani tunatarajia hii Ramadhani inshallah kheri, hata mtu asimalize akifa tu moja kwa moja peponi. Sasa kuna baadhi ya mambo leo tukumbushane ambayo ni muhimu na wakati wenyewe ndo ushaisha tayari, sawa eh? Kuna mambo muhimu kama sita tu tuyafanye hivi sasa. Nafikiri kama sijakosea, kesho ni ashrul awakhir min Ramadhani, kesho ndo linakuja kumi la mwisho. Hapa kati kuna vitu tulivipa kipaumbele, kama ni mtihani tumepata F, tumepata D, tumefail. Tuliupa umuhimu wakati wa kuftari. Wakati wa kufuturu hutaki kuchelewa. Kama unaendesha gari lako unaweza ukamgonga mtu pipi pipi, pisha naenda kuftari. Hapa ulipata 100 kwa 100. Tulifaulu kuifuatilia adhana ya iftari, kuuliza kila saa, shekhe, muda huu tufuturu mapema adhini. Hapa tulifaulu sana hapa, sawa eh? Tulifaulu kwenye asuhur, kwenye kula daku. Tena unasema angalia nisije nikapitiwa bwana, weka alarm kila saa, mke wangu meweka alarm, angalia bwana, jana kidogo tu hutaki kupitwa na daku. Hapa tumefaulu. Na somo la mwisho ambalo tutafaulu, nguo zaidi. Na jengine ambalo tumefaulu, miogo bwana, mwaka hii haipatikani, haivi bwana, nenda Chanika utapata. Hapa tumefaulu hapa. Huko kwengine kote mpaka sasa tarawehe umesali ngapi? Unakuta ulianza mwanzo hapa kati tumemkimbia Sheikh Mkauja. Hapa tumefeli hapa. Qur'ani zako umehitimisha ngapi? Na kama hujui kuendelea hizi sura za kawaida umezirudia mara ngapi, angalau uwe sawa na yule anayesoma juzu 2-3 kwa siku. Hapa unakuta tumefeli hapa. Hapa unakuta tumefeli hapa. Sasa kuna baadhi ya mambo makubwa ambayo haya ni siri ya Ramadhani. Jitahidi usiyakose sana. Haya mambo usiyakose haya. Jambo la mwanzo kabisa, mwalimu anayetusahihisha katika mtihani alivyoangalia pepa yetu anasema tumepata maksi A kwenye kufuturu mapema, tumepata A tupu kufuatilia adhana, bwana adhini adhini, au mimi adhini mimi, utafikiri wewe ndo mzee wa msikiti hapa. Hivyo tumepata A kwenye kula daku hapa, tumepata A mpaka sasa nina shilingi 70,000, kanzu yangu sikosi.
Juzi nakutana na mtu nyumbani anaambia, shekhe, usinisahau kanzu bwana, kanzu usinisahau. Hapa AA. Haya mengine FF. Sasa mwalimu anatuambia hivi, bado hatujachelewa, muda bado wa kuandika mtihani, kusahihisha na kujisomea upo. Sawa eh? Muda bado haujaisha, bado muda wa kusahihisha umebaki. Zimebaki takriban siku 10 au 11 ziko hapa. Hizi zinakutosha haya masomo mengine uliopata FF, upande iwe B iwe C mpaka iwe A baadaye. Hapa tuna uwezo hapa. Mambo gani itakiwa tuyafanye? Jambo la kwanza, kila mmoja akalifanye ikibidi leo leo. Jambo la kwanza kubwa ndani ya Ramadhani, na hii ni siri ya Ramadhani, na atakayelifanya jambo hili kwanza aelewe ugumu wa maisha hana, na litamtosha mpaka Ramadhani ijayo. Sawa, tusemeni inshallah. Hii Ramadhani watu hawajaijua bwana, lakini Ramadhani imekuja kufungua maisha ya miaka 11. Ar-Ramadhan ila Ar-Ramadhan kafaratun lima bainahuma inajtunibal kabair. Ramadhani hii mpaka nyingine ni kafara, ni kifutio cha madhambi. Kama mtu atajiepusha na majanga makubwa ya madhambi. Sasa ukitaka mambo yako yawe hivi ndani ya Ramadhani, jambo la mwanzo, at'imu jai'an. At'imu jai'an, mlishe mwenye njaa, walishe watu. Na watu wa mwanzo kuwalisha, ili nalirudia mara nyingi sana na nitalisema inshallah hutuba ya Ijumaa, wa mwanzo kuftari nao ili ufungue haraka sana mambo, wazazi wawili. Isiishe Ramadhani hujafuturu na mzazi wako. Jamani ye, mtu yoyote mwenye tabia ya kulisha watu, huyu ni mtu mkubwa. Suila Jibril, ameulizwa Sayyidina Jibril, kaulizwa na mwanafunzi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia limadha takhadha Allahu Ibrahima khalilahu, kwa nini Mwenyezi Mungu kamfanya Nabii Ibrahim ni kipenzi? Kwa lipi hasa? Ili nasi tufanye. Jibril akasema liit'amihi ta'am, sawa eh? Kwa sababu ya kulisha chakula tu, kulisha chakula. Tena aliweka bango kubwa, bwana, ukipita mtaa hapa kwa mzee Ibrahimu hapa, sawa eh? Njoo ugonge hodi hapa, chakula kinapatikana. Yaani yeye hichi kitendo ni kikubwa, kakianzisha, Mungu kamkubali, lakini kamrekebisha kwacho alipotaka kufeli. Anasema rabbi ja'al hadha baladan amina, Mwenyezi Mungu nakuomba huu mji wa Maka upe amani, usitokee vita. Na Maka ina amani bwana, sio kama Palestina wala Iraki wala wapi, pana amani kubwa pale, na Allah ndo kafanya hivyo. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna. Umeona maneno hayo, aya ya kwanza hiyo. Pindi tulivyojalia nyumba hii ya Kaaba ni pahala pa kuswibiwa na watu, pa kufika watu, wa amna, sawa eh? Na ni sehemu ya amani. Na hapa Ibrahim anasema rabbi ja'al hadha baladan amina, huu mji ufanye uwe na amani. Alafu anasema la uqsimu bihadha albaladi wa anta hillum wa wali. Kuna aya nyingine inasema pale Maka ni amani tupu. Sasa hapa anaomba asema huu mji ujalie uwe na amani, alafu akaongeza warzuqu ahlahu min athamarat, kwa sababu anapenda kulisha watu wake, waruzuku matunda, vyakula, warzuqu ahlahu min athamarati, alafu akakosea man amana billah. Umeona maneno hayo, kila alomwamini Mungu, ina maana ambaye hajamwamini Mungu asile. Qala, Mungu asema waman kafara, hata alokufuru atakula. Acha mambo yako. Hapa unajua tunafundishwa nini? Ule wakati wa kulisha watu vyakula, unakuta wengine anaingia na kipensi, unasema shekhe, huyu Muislamu huyu kweli?
Unakuta mwingine achukua maiki, ambaye hajafunga atoke. Mwache ale, wallahi mwache ale. Maana hawa watoto wamefunga hawa, hii fujo hii. Nyie mmefunga nyie? Haya, wache wale. Nafsi imejaribiwa na chakula. Mwenye smile katika chakula huyu ni mtu mkubwa. Ufikiri mmeanza nyinyi? Nabii Ibrahim kaja mtu, jamani nimeona bango nina njaa, nasikia nyumba hii, ambia tayari njoo njoo, hapa ndo kwa Ibrahim Khalilullah, njoo ule. Haya nao bwana, nao samaki wa wapi? Hawa ziwani wa mferejini, kula baba, watamu hawa. Mtu kishatia nia ya kula anakula. Ibrahim ambia subiri kidogo, nimesahau. Ngoja kwanza, bismillah wa ala barakatillah. Yule bwana anaona yeye haombi Mungu, akamkamata mkono. Akamwambia mbona shekhe, wewe dini gani kwani? Dini? Ambia mimi majusi, Mungu wangu nyota na moto naabudia hivyo. Akaambia umeingilia mlango gani? Haya, kule mimi nakupa chakula Mwenyezi Mungu kanipa, kumbe huna hata Mungu, mkorofi wewe, nenda zako bwana. E bwana, nina njaa, acha sio masiara, nenda. Nabii Ibrahimu huyu. Ndio sasa na wewe useme wewe wale ambao hawajafunga nenda huko wewe. Hey. Nasemanga watu ambia wamekuja msikitini wa Kristo kula shekhe. Hii mikafiri, mwache yale. Kwa sababu Waislamu tabia yao wanawakirimu viumbe wa Mwenyezi Mungu bila kujali wamewafanyia nini. Khidma. Akaja Jibril akasema, ya Ibrahim inna Allaha yukri'uka salam. Jibril itikia salamu, akasema Ibrahim itikia salamu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakuambia peace be upon you, amani iwe juu yako. Akasema Allahu huwa salam, yeye Mwenyezi Mungu ndo salamu mwenyewe, siwezi kumsalimia mimi. Nasema Allahu huwa salam, ila nasema wala Jibril alayhi salatu wasalam, nawezi kupate salamu za Mwenyezi Mungu. Anasemaje? Amechukia, asema inna Allaha yuatibuka. Itabu hiyo, itabu. Mwenyezi Mungu anakulaumu. Angalia haya maneno, inna Allaha yuatibuka ala sha'anika. Mwenyezi Mungu anakulaumu sana, huna ungwana. Kitendo ulichokifanya leo si kizuri. Akasikia vibaya kulaumiwa na Mwenyezi Mungu. Chukulia mfano kiongozi wa dini tu, usikie bwana Sheikh Mkauja anakulaumu sana, utalala we? Nimemkosea nini? Kachukia sana kwani? Unasema bora hata atanipa pressure, bora angeniambia mwenyewe. Imamu tu. Sasa uambiwe Mwenyezi Mungu kakulaumu, pengine nitachomwa, nimefanyaje? Ambia dhalika abidun. Unamkumbuka yule bwana alokuja kwako kula chakula, yaabudu ghaira Allah, anaabudia moto mundhu 40 sana, miaka 40 anamkufuru Mwenyezi Mungu. Wallahu yarzuquhu wala yansa, na Mungu anampa riziki yake na hata hamnyimi. Wewe siku moja tu umemfukuza shekhe wangu, mbona una roho mbaya kiasi hiki? Ambia, kwa hiyo umelaumiwa. Kwani alipoteza wakati? Na sisi tufanye kama Ibrahim, sikaenda mbio umobombomu, we bwana ya Allah ta njoo kaka, kaka njoo bwana. Haya nini unaniita bwana, wewe si umenitimua? Ambia inna rabbi yuatabani ala shani, Mwenyezi Mungu analaumu nilichokufanyia sio kitu kizuri. Asema rabbuka yuatibuka ala shani, Mungu wako anakulaumu ambaye mimi hata sina mpango naye. Akamwambia ndiyo, tena nimesemwa mwenzio, sina raha hivyo, twende tukale bwana. Akasema shahadu an la ilaha illa Allah wa annaka Ibrahim khalilullah, mimi namwamini Mungu huyo, ila wewe ndio una matatizo, wewe unayemtangaza Mungu huyo hauko sawa wewe. Akamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwamini Mwenyezi Mungu. Ukarimu. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa khalilullah biit'amihi ta'am, kulisha watu vyakula. Sasa hii Ramadhani ili upate kheri, chukua, wanasema hivi Sheikh Ali, wanasema laqamun tadfa'u naqamatun. Allah, laqmun, luqmatul aish. Anasema tonge lile ukalibeba lile tonge ukatabasamu ukampelekea maidatu iftar, basi tonge moja utakalolisha watu Tadfau naqama, linazuia naqama, maangamivu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tonge moja linazuia hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakikisha watu wafungue kinywa kupitia wewe, wapeleke wale iftari, walainishe nafsi yako, uwe ajwada. Mtume alikuwa mtoaji, lakini kipindi hichi alikuwa zaidi, utafikiri upepo. Alikuwa mkarimu sana kipindi hiki cha Ramadhani. Na wazazi hawa kama hivi sasa hawapo, endelea kuwafutarisha chakula chao, yani kama wamekufa wana chakula chengine. Miezi hii mitukufu roho zao zinakuja katika majumba, katika madirisha, zikichungulia majumbani kwamba fulani nikumbuke na mimi basi, niko huku nakusubiri wewe. Anataka mzazi wako mtilie dua. Hivi sasa uweze ukajua yuko na hali gani huko. Na kila marehemu huondoka akiwa na furaha kwamba nimekumbukwa bwana, nimepata changu mimi. Lakini yeye kaja hapo ansimama, anaonekana hagaiwi. Malaika ambaye twende ukale adhabu wewe, huna mtoto wewe, hana fadhila huyu, huyu ni mtoto huyu, huyu si mtoto huyu. Hawa wazazi wamepitia mengi sana kwetu. Kuna msemo mmoja asema, fadhila mfadhili mbuzi, lakini binadamu ana mauzi makubwa. Unajua tunawaudhi wazazi tukiacha kuwatilia dua. Maanake mzazi anakuhitaji akiwa hai na hata akiwa amekufa anakuhitaji sana. Na ni dhulma kubwa kama mpaka sasa mzazi wako hujamtolea sadaka na Ramadhani. Mtume alimwambia mtu tasaddaka anha, mtolee sadaka mzazi. Huu ndo wema. Angalia maisha ya mama yako. Yuko bwana mmoja, ni mume, ni mwanaume, amekaa na mke wake, Mwenyezi Mungu kawaruzuku mtoto. Yale mapenzi kitoto kile, mume akamwambia mke, huyu akikuwa ufikiri ni wanani huyu? Akamwambia wako, hilo ndio unalosubiria. Ambia ufikiri akikuwa amsaidie sana nani huyu? Mama asema nisaidie mimi. Ambia we, mimi ndo namlea, mimi ndo natafuta chakula, mimi ndo nimehangaika. Bali si hivyo, huyu mwanangu mimi nilimbeba mgongoni. Hata Allah akasema bwana, falyanzur linsanu mimma khuliqa, angalia ameumbwaje mwanadamu. Khuliqa mimma indafiq, ameumbwa kwa maji yanayochupa. Yakhruju min baini sulbi watarai, ametoka katika sulbi yangu, katika salibi za sisi wanaume. Kwa hiyo nimetembea naye hata sasa hivi sijui nina watoto wangapi, nikugaia au nimpe mwanamke mwingine? Huyu wangu mimi nisingekugaia. Kwa hiyo huyu ni wangu mimi, mali yangu. Anajitapa. Alafu siku nikamzaa nikakupa wewe, nikakwambia nihifadhie kwenye uterus yako. Kwa hiyo anihudumie mimi, anitizame mimi ndo mzee wake. Mama akamwambia tabaan, lakini wewe baba, wewe umembeba kwa wepesi, hata kama una watoto 20 hukuhisi uzito wake. Lakini mimi mtoto huyo huyo nimembeba kwa uzito. Mwenyezi Mungu asema wahanan ala wahan, nimembeba kwa shida, mimba kubwa, kiungulia cha kwangu, kutapika kwangu, kliniki kwangu. Na siku wewe unamzaa, umemzaa kwa starehe, ulikuwa unastareheka. Lakini mimi wa wada'tuhu kurha, nimemzaa kwa matatizo makubwa, pengine nikapigwa kisu, pengine nikalia usiku mzima. Watu wote muombeeni bwana, ni mjamzito. Hata we mwenye siku ya kuzaa ulikuwa macho wewe, kila saa unauliza kina mavipi, kishajaliwa, una wasiwasi maana naweza nikafa. Yule mwanaume akaanza kulia, akamkumbuka mama yake, sema, akaambia wewe akuheshimu mara tatu, alafu baadaye na mimi. Mama akatoa kisa kimoja, akaambia sikiliza, siku moja mme wangu, anamwambia siku moja alikuwepo mchungaji mmoja ana mbuzi wake, kaingia naye porini. Alivyoingia naye porini huko, akaona mbwa mwitu kajeruhiwa, kauawa na simba, lakini ameacha kitoto kidogo Dogo hivi. Akapata huruma, akasema hichi akikiacha kitakufa tu hichi. Akakibeba akarudi nacho nyumbani, akamkabidhi yule mbuzi wake. So ananyonyesha, anaambia ukishamnyonyesha mtoto wako mbuzi akishiba, mnyonyeshe na hiki kimbwa mwitu hiki, fanya huruma kwa hisani yako. Na mbuzi akakubali, nitamlea kama mtoto wangu, watanyonya pamoja. Ihsani kubwa hii. Kikaa kinanyonya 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 mpaka likawa jibwa kubwa, limepata afya kubwa. Mchungaji na mbuzi wasema alhamdulillah, tumeokoa nafsi. Sasa ni wajibu wa mchungaji kutoa taalimu sahihi, mafunzo sahihi juu ya mbwa mwitu. Anaambia miongoni mwa mambo yote usisahau fadhila. Ungekufa wewe, hukuwa na umri wa kujitegemea wala kujiongoza. Kwa hiyo kitu cha umuhimu, kithirisha adabu juu ya mama yako mbuzi. Ni mama yako huyu, mlipe fadhila, usimpe maudhi. Usije ukajamla mamako. Najua maumbile yako una meno makubwa, usije ukamla. Hii nyama yake kwako sumu. Lichunge sana hili tena, umlinde mama yako, uwe mlinzi wake, unalipa fadhila. Kumbuka fadhila. Basi mchunga mbuzi akatoka, kurudi hamuoni mbuzi, akiingia huko haoni mbuzi. Akamtafuta mbwa mwitu, yuko wapi mama yako? Anamkuta kajaa damu mdomo mzima. Akalti, au umemtafuna mamako? Ambia we mzee umechanganikiwa, tokea lini mimi mamangu awe mbuzi? Mimi nimekula kitoweo yule, tena alikuwa mzuri sana, nimemla wote nimemaliza. Mwanamke anamsimulia mume wake kwamba kuna watoto wengine ni kama mbwa mwitu, unawalea hawa, hawakukumbuki hata kwa dua, na hali ngumu uliokuwa nayo kaburini hawaijui. Ushawazaa wao, wanaangalia wake zao tu. Mke wangu Ramadhani hii atavaa nini? Mke wangu atakwenda wapi? Hawana mpango hata. Na wengine washakuwa watu wazima, wana hekima zao, lakini bado hawakumbuki wazazi wao, hawakumbuki. Yaani ukiona mtu anamkumbuka mzazi wake ni ile siku ya pamoja tunaita maimati, sijui ni nisfu Shabani, ndo siku ya kukumbuka walokufa, ndo siku hapo ya kulimia makaburi, ndo mtu ataleta na karatasi yake, haya tieni Fatiha hapo Ali Omar, Allahumma ghafir lahu warhamhu. Kumbuka mzazi wangu. Wewe huyu kweli ni mzazi alokulea kwa shida, kwa dhiki, kwa tabu. Hili jambo si la sawa sawa, ni jambo zito sana. Kwa hiyo kipindi hiki hakikisha unamtilia dua mzazi wako. Kama yuko hai, hakikisha unaftari naye. Eti mtu kabisa mke wake kule, afu mzazi wake anafuturu huko, vitu vya ajabu ajabu, kile kizuri kula naye. Mimi nakwambieni kukutieni wivu ili tuendelee kheri. Ramadhani nzima hii mpaka leo hakuna siku hata moja sikufuturu na mama yangu, siku zote nafuturu naye. Jambo la umuhimu sana. Kwa hiyo mtu ambaye atafutarisha wazazi na mke usimsahau, ni masuhulia yako, lakini baba na mama ni pepo yako. Hawako hivi sasa, kila siku ya Ramadhani dua hizi zina venyu kubwa, zina thamani. Watilie dua kila ukisali kipindi cha sala, rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Mwenyezi Mungu ahurumie hawa, hata akiwa hai hivi sasa muombe dua. Juzi nilimsalimia mama yangu mimi, huwa nikiingia asubuhi kabla sijaingia kwenye kituo changu nampa salamu. Sasa safari hii nilivyomtizama kwa umakini nikamuona amezeeka vile alivyo, nikajisikia huruma ya hali ya juu. Na hii ndio unaotakiwa sana, umhurumie sana mzazi wako, umhurumie, umpiganie. Hili linafungua maisha. Jamani, narudia tena, asokumbuka wazazi wake naye akifa hatopata taufiki ya kukumbukwa na yoyote. Unaweza ukamuopoa huko aliko, unaweza ukakuta sala zake zilikuwa za shida shida, Hizi kul huwallahu zako unazozidharau, hii kumtajataja kwako unaokudharau, ukamweka sehemu iliyokuwa salama, atakushukuru na shukurani yako utaikuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wameondoka wazee hawa, wamekulia kulia madeni, hawana raha kwa ajili yetu tu sisi. Hivi sasa tuwalee, tuwahurumie, tuwatetee. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi bado ya kutenda wema kwa mzazi akiwa hai, hata akiwa amekufa, hasa ndani ya Ramadhani. Hili litafungua maisha, kulisha, kulea wazee. Jambo la tatu au jambo la pili lake la kutendwa ndani ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu alipotaja Ramadhani, katikati ya Ramadhani alipachika maombi ya dua, alipachika aya zinazohusiana kumwomba yeye, zinasema wa idha salaka ibadi. Ina maana mfungaji wa Ramadhani dua zake karibia zote zinakubaliwa tu. Omba mambo ya muhimu, omba na mambo ya dunia. Jana mimi nilipata taufiki, nilimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nilimsalia Mtume jana mara nyingi, nilimswalia usiku karibia mara 2000, karibia mara 2000, na nikaomba mambo muhimu na nikaomba mambo ya dunia. Mambo muhimu, rabbi ja'alni muqima as-sala wa min dhurriyyati rabbana taqabbal du'a. Mwenyezi Mungu nijalie nidumu na hii sala hii. Kwa sababu Mtume wakati anakufa, wasia wake wa mwisho, Mama Aisha asema hakuusikia vizuri, alisema sala sala, kitakachokuja kukuokoeni msifedheheke, roho zenu wakati zinatoka sala. Awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyama as-sala as-sala as-sala, ya mwanzo kuhesabiwa kiyama, hakuna zaka, hakuna hija, sala sala. Nilipokwenda Isra wal Mi'raj niliwaona watu tataqasu turghafu ruusahum, wanapondwa vichwa vyao na mawe makubwa, wanaozembea kusali. Huku kuswali, ukiacha kuswali wewe unahesabika kafiri, na kwa sababu hujajiona, lakini wa nguruwe mweusi, kwa sababu siku ya kiyama utafufuliwa hivyo. Na hizi sala hazina usahali, la haula wala quwwata illa bik. Huna nguvu ya kuendea taa wala kufunga breki ya kufanyia maasi mpaka taufiki yake. Ukiikosa taufiki ya Mungu wewe unaisikia adhana na uendi, na upo kwenye bao tu, tasali inshallah, nitasali. Au hii Ramadhani ikiisha, kwa heri, huna sala tena. Usisahau kuomba dua hizi. Hao wanaosali usione kama wanapenda, ni taufiki. Na mtu yoyote anayesali, bashirieni hao ni watu wa peponi. Siku za kawaida huu mji huu una wakazi wangapi? Utakuta watu wawili watatu wamekuja kusimamisha jamaa, wengine wako wapi? Si kwamba wanasali majumbani, wengi wanalala tu. Ina maana Mungu katika kundi kubwa kawateua watu wachache wa peponi. Yaani wewe ukijiona unaingia msikitini sema sana alhamdulillah. Sasa haya mambo hayatizamwi, haya mambo hayatizamwi. Mtume asema lau anna tena kaapa fallahu alladhi la ilaha ghairuhu inna ahadakum la ya'mal bi'amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamal bi'amali ahli aljannata fayadkhuluha. Mtume asema hivi, usiangalie tu hii kuswali ukasema shekhe shasema sisi ni watu wa peponi. Ni alama hii. Anasema alumuru bikhawatimiha, mambo tunatizama mwisho. Mtu anaweza akajipamba njiwa wa msikitini, anasali yeye, anafunga, hakuna gagaziko, huyu wa peponi. Lakini dakika ya mwisho fayasbiku alaihi alkitab, maandiko yakamtangulia, dakika mwisho akaharibu kidogo tu, Mtume asema huyo anakwenda motoni. Unaona mambo haya, wala nabluwannakum bishai'in hatta na'lama almujahidina minkum wasabirin wala nabluwa akhbarakum. Mwisho ndo unatizamwa. Na mwingine anaweza akaharibu akaharibu, bahati nzuri mwishoni akatenda kheri akaenda peponi. Kwa hiyo kuna watu hapa unakuta anasali anasali, lakini siku ya kufa afia gesti, waliyadhu billah, afia kwenye ushirikina. Kuna mtu mmoja ananisikitisha sana, ananisikitisha sana na inaniuma sana. Aliugua maradhi ya kensa, ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kensa ya titi imemsumbua kensa, msubirifu, kafanyiwa visomo tele, Dua nyingi sana. Kishamaliza walimu, dakika za mwisho, dakika kapelekwa kwa mganga wa kienyeji mshirikina, kafia huko huko. Mwangalia, dakika ya mwisho kenda fia huko. Mkoa huu wa Tabora nilipata simulizi, sikushuhudia mimi, nilienda kule nikahadithiwa hadithi hii, nikamwambia umeuona msikiti fulani? Ewa, imamu alitoa hutuba ya Ijumaa, mada yake zinaa, akatetemesha mimbari, watu wakalia, jubilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun, nyoyo zilijiwa na hofu. Ijumaa ikaisha, muda mchache watu wanapiga kelele huko, wanasikia kuna mtu kafa gesti juu ya kifua cha mwanamke zania, na mwanamke mwenyewe ni mke. Umeona habari hizo? Sasa usisahau dua hii, mwisho mwema, kwenda Maka, kutoa zaka, lakini miongoni mwayo maisha ya dunia, msisahau kuomba. Dua ambayo alikuwa akiipenda sana Mtume ilikuwa ikiomba sana dunia. Maanake kuna watu wanajiona washakuwa zaidi ya masahaba, yaani hii dunia imepewa talaka. Mabwana, bila ya dunia akhera utoboi. Hii tuambiane wazi. Mtume husema hivi, rabbana atina fid dunya hasan. Dua anaipenda sana. Unaona imeanza dunia hii, watu wanarudi nyuma kutenda kheri kwa sababu ya umaskini. Watu wengine mpaka wanartadi. Hamuoni makanisa yanavyojaza, wanapewa ruzuku kule. Hamuoni watu tunawaamini na imani zao na juba zao, wanaenda huko sijui kwa nabii nani sijui kwa nani, kuna pesa kule. Watu hapa si tumepiga kelele, kuna watu wanaitwa mashehe hata hawana ushehe wote, lakini ni hasara kwa sababu wana nembo ya Uislamu. Mara nyingine tunasema wale wamejifanya Waislamu hata si Waislamu, njaa mbaya. Wewe unaona mchezo, njaa mbaya. Itakiwa kila mtu akiingia msikitini apake bonge la mgari wake pale, huku ana bonge la mjumba. Hata imamu akirefusha swala, alhamdulillahi rabbil alamin, imamu yani hapo utakuta amesoma Ali Imrani, hapo mbona umesoma kidogo bwana, wacha tumshukuru Mungu bwana, hana wasiwasi. Lakini kama mambo si sawa, mtu anajua nikitoka hapo kabla waumini hawajatoka hapo niuze vitabu nipate tonge, refusha sala uone. Imamu ana sifa, anajiona kahifadhi kama nini. Sura zote hizi, urefu wote huo walivyosoma, ambaye amesoma sura gani? Tabatiada. Siku moja alikuwepo imamu msikitini akiwasalisha watu salatu magharibi ya Ramadhani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ile kughani ghani watu wanaangaliana, huyu ajui hali za watu wamefunga, huyu anajiona tajwidi mwenyewe. Wala dhallin. Wamesusa kuitikia bwana, walioitikia wachache tu, tena ile ya fasta amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Akawa amenyamaza kama kasahau. Jamaa moja kule nyuma kakukumbusha kul huwallahu ahad. Akaanza bwana alif lam mim dhalikal kitabu, mpaka akaja alif lam mim nzima, anateremka sayaqulu sufahau mina, juzuu ya pili hiyo, akamaliza tilka rusul faddalna. Watu wakitizama, mbona inasogea isha hapo, hatujafuturu. Baadhi ya wazee wasema, shekhe, utanikuta nimetangulia bwana. Kachomoka. Watu wakamsubiri hapo, hiyo Waislamu washakasirika hapo, na Waislamu dakika mbili tu, kisha salamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Akaamka haraka haraka. Waislamu kumradhi. Ehe, hebu sema kwanza tukusikie. Bwana, naomba mnisamehe, naomba tuirudie hii sala, kumbe nimekuswalisheni bila ya udhu, ilikuwa sijatawadha urefu wote, alafu kumbe huna udhu. Mmoja alishindwa subra, akaja akamkata imamu kibao cha maana. Basi akakamatwa pale na vijana, akapelekwa kwa kadhi. Kijana akampiga imamu, imamu anavuja damu. Kadhi akamwambia, sasa tutakushughulikia, tunataka watu wenye fujo msikitini kama wewe. Wewe hujaona kabisa, yani unampiga imamu kabisa. Kadhi akataka kupata faida, kwanza umempigia nini? Akaambia kadhi, huyu imamu karefusha sala we, hata hatujafuturu mpaka ikakaribia sala ya Isha, alafu tulipomaliza sala siwe alhamdulillah, anatuambia turudie sala, kumbe alikuwa hana udhu. Kadhi akasema, ndugu yangu, hata na mimi ningekuwepo ningekusaidia, tungempiga wote huyo imamu huyo. Ilikuwa tumpige wote kwa pamoja imamu huyo. Sasa aya za maombi Mwenyezi Mungu katukumbusha, na si tuna mengi. Kuna baadhi ya watu wallahi wanashindwa mpaka kuoa. Kuna baadhi ya watu leo ikitangazwa msikitini kuna msaada wa kuoa, utaona watu watakavyotokea. Mwengine hakuna hata mahari ya hivyo, lakini hata cha kuanzia hata kijitanda hana. Na mwingine hata kuongea kuomba nafuu hawezi, kila atakachoguswa 700,000, haya haya inshallah. Wengi wamekosa wanawake, mtu anaishi mjane, na pengine ile likampelekea mtu akashindwa subra mpaka akazini. Nikwambie ni lugha fupi, hakuna kinga ya kuzini kwa anahitaji mke isipokuwa ni kuoa tu. Mtu heshima inaweza ikakushuka na utu uzima. Hao wenyewe walooa mke mmoja mmoja, nanga inapaa, hawatosheki. Au nadanganya? Kwa sababu mwanaume alivyoumbwa, wallahi mwekee wanawake 100 wote wazuri, mwambie chagua mmoja mzuri kuliko wote, hata pointi mzuri, lakini bado roho itamuuma wale wengine aliowaacha. Ndivyo sivyo? Haridhike sasa, ningepewa na hawa, si umeambia chagua mmoja, huyu si wa mwanamke mmoja huyu. Hilo nalo hilo. Ukewenza, nikwambieni, ukewenza Allah ashauzungumza ndani ya Qur'ani, na jambo akilizungumza Allah halina shida. Wallahi shida ni kipato, shida ni kipato. Kipato kikiwepo, wanawake wote wanakaa kimya. Wazungu wasema money is talk, pesa yenyewe inazungumza. Yaani maana wewe, samani bafla, samani samani samani, kimya. Lakini mpaka sasa hujapeleka magimbi na unawake watatu wanne, sikilizia hayo maneno. Au unamwaga haya, naenda kwa mke mwenzio, na hapa hujaacha mia hata asubuhi. Bwana toka, unaaga sana. Ametoka babangu mzazi, ndo tushamzika, ndo uniambie wewe unatoka, nenda zako bwana. Ndio pale unasikia shekhe, mke wangu mkali sana, hela. Sasa ili dini ihifadhike kwa mazingira ya leo na hata ya zamani, uwe na wake hawa wanne, lakini uwe na nguvu, mali. Hivi nyie hamjaona, unakuta binti mdogo saizi yako, lakini anakukataa anaenda kuolewa. Mimi shai kunitokea jamanini, wallahi nipo mahakama ya Mtume Muhammad, shai kunitokea. Nilimpointi binti, yani naona umri wangu kabisa, yani tunalingana, akanikataa akaenda kuolewa na mzee, mzee kabisa. Anasema wewe ustazi bado hujakuwa, bado utoto mwingi. Sasa mzee ana kitu, mzee ana mambo, basi kabisa anapita na yule mzee, nafsi ilisononeka, kaenda kuolewa na mzee. Kuja kuuliza mbele, wazee ndo wajuao mambo, we kijana bado. Si bado, mi ndo ilikuwa saizi yake.
Lakini saizi mwenyewe sina kitu. Mzee kaninyang'anya tonge mdomoni. Alafu nikaalikwa harusi, alonilani kweli kweli vikali. Nikamwambia shekhe basi kakake akasema shekhe uje kutufungia harusi. Nikamwambia sifungishi. Hakuna mashehe wengine mpaka mie. Nikashuhudia harusi yake. Sasa roho inauma, utafanyaje? Roho inauma. Kwani ile nifungishe basi si ukorofi tu kwa sababu nishanyimwa. Basi mzee kachukua. Mzee kachukua. Kwa hiyo wazee, kwa hiyo pesa ina nguvu yake kubwa sana. Kipindi chenyewe cha kuomba ni hiki. Kuna watu humo msikitini tunafuturishwa, kuna mwingine si kwamba ni mpita njia, anakuja kufuturu kweli msikitini na anashukuru anayetoa hicho chakula. So nyumbani hana kitu, hata daku hana. Na hicho hicho kinachogombaniwa ndo kwa heri mpaka kesho. Mimi ni mmoja hapo, maisha hayo nilishawahi kupitisha. Kuna msikiti Songea kule, Shauri Moyo Kariakoo kule, ilikuwa ikiwekwa futari hapo, basi futari yenyewe unakuta nusu kikombe cha uji, watoto vurugu, mara mchanga ndani yake, basi tunagombania mtabi, we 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 na adabu, kumbe na we unataka. Alafu unajiambia hivi vitoto si vitaenda kula kwao, si viniachie tu, na vinakula balaa. Basi heshima yako inaondoka na we unagombania, utafanyaje? Kesho unaamka umekula maharage mawili matatu na matonge matatu ya wali, full stop, mpaka unauchukia mwezi. Na wakati wenzio na tasbih tu, ashhadu an la ilaha illallah nastaghfirullah. Shekhe, saa 6 hii unacheua awe iftari ya mayai, iftari ya mayai. Huu ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanatufungulia sisi, tusisahau kuomba dua. Tena chukua muda mrefu sana, omba dua. Kuna nyakati ambazo mwezi huu dua ni lazima kukubaliwa, wakati wa kuftar. Fa inna fi suhuri baraka. Mtume anasema wakati wa daku, ule wakati wa kula daku ule, jitahidi uombe. Yani pale mimi jana niliomba ayolo yaomba. Hey Bwana Mwenyezi Mungu anatisha, sallu ala alhabibi. Wallahi Allah anatisha. Kuna mambo mawili nilikuwa nataka kujua habari yake. Wakati nakula daku baada ya zile sala zangu za Mtume, nikaomba nikaomba. Baada ya kuomba nikala ile daku. Baada ya kuila ile daku, alfajiri bado niliwahi kidogo, kukaa kuna kama dakika 40 ije naingia kazini, nitakuwa nasinzia na nimekesha, ngoja nilale. Alafu nikamwambia Mungu, hebu nioneshe yale mambo yote mawili yakaja, yote mawili yakaja kwenye usingizi, na yamekuja, nimepewa tahadhari kubwa nayo, tahadhari ya hali ya juu. Na yale mambo leo yakaja sasa katika sura yenyewe nilivyoyaona, vile nilivyokuwa nikiyafikiria, hata sikutaka hata kushughulika nayo tena. Wahai uliobakia hivi sasa ni ndoto, na hizi ni nafasi ambazo watu maskini, mtu anahangaika tu, wewe nipe daku langu, hajui huu wakati muhimu sana. Na kama hii jioni tukiwa tunasubiria muadhini hapa, maombi yanakubalika sana. Chukua tende zako mbili, weka pale, acha fujo, wewe lete kiasi, wewe weka pale. Unaona muda unasonga, wewe endelea tu. Maanake kuna watu wengine yani kashika sana, kashika na kikombe cha uji kabisa, akisema Allahu Akbar, wasikisha kunywa hapo hapo. Kuna watu wana balaa kweli kweli. Au mwingine anaweka kiazi kabisa mdomoni hivi. Saumu gani hii bwana? Basi kupitia kitendo hicho, ule muda wewe anza kuomba dua, omba dua, omba dua. Mwenyezi Mungu nioneshe basi haki ya Ramadhani, nifungulie na mimi ya Rabbi. Mimi si hata sikuambii nipeleke duka fulani, nipeleke sehemu fulani, mi kazi yangu ni kitu kadhaa, au mi ni mwalimu tu, au mi ni imamu tu, maisha ni haya haya. Sura ya muonekano inaonekana, mazingira haya mi siwezi kutoka, sijasoma, sina mishemishe yoyote. Lakini wewe tabia yako unampa mtu riziki pale ambapo hana mtizamo. Basi nitoe, wallahi Mungu anakutoa.
Naomba niseme jambo kuhusiana na mimi, na hili lina ukweli. Mimi nimekaa sana hii Kiwalani. Mimi nimeishi Kiwalani miaka 10. Nimeishi daima soko kule, sehemu ambayo ukubwani nimelala na njaa siku mbili, mbili unusu hapa Kiwalani hapa. Hapa Kiwalani mambo magumu kweli kweli. Na katika watu ambao hawana tena taswira wala mtizamo, mimi namba moja. Wakati naishi Kiwalani hapa, nilikuwa kila siku napiga mguu hapa mpaka Shauri Moyo. Alafu kila siku napata 500. Siku naoa, lile godoro nilienda kuazimwa na rafiki yangu la kulala na mke lile. Mambo magumu kweli kweli, hatari kweli kweli. Lakini kitu ambacho nimeshikamana nacho sana, na hata nyinyi ni mashahidi, ni sala ya Mtume na hizi darsa na qiyamul lail. Mimi siku ya mwanzo kuja kuanza kufanya mahadhara hapa, nilifanya kuomba baada ya kukwama. Shughuli zilizidi kuwa mbaya sana. Siku hiyo niko na tandiboi wangu, nikamwambia, Shekhe, kuanzia leo umeiona hii gari hii itanitoa roho sasa. Hivi hivi ilivyo napeleka kwa mwenyewe, namwambia gari yako hii, na kuanzia leo mimi ni darweshi, sifanyi tena kazi, isipokuwa nitafanya kazi ifuatayo. Jumatatu nitamuomba mzee Abubakari pale nifanye mimi bayana, nizungumze visa vya mitume, ukubwa wa Allah, nizungumze dawa, nione kama Allah hatonusuru. Jumanne nitaenda kumuomba Sheikh Mkauja, Jumatano nitamuomba sijui Alichande, sijui Alhamisi nitamuomba nani. Nikazunguka misikiti 7, nikasema sipumziki hata siku moja. Barabara haijajengwa, hii matope matupu. Sina hata kijibaskeli, si kibaskeli, riziki hakuna. Nakuja kwa shehe wangu bwana akanikaribisha. Nilipopata sala za Mtume nikawaambieni Waislamu, wallahi sasa hivi mambo yatafunguka. Nikazieleza misikiti yote fadhila yake kumsalia Mtume na nini. Allah akajibu. Hapa hapa nikajikuta darsa naanza kuja na gari sasa. Ikaanza baskeli, ikaanza pikipiki, ikaanza gari, hivyo hivyo mdogo mdogo nikakimbia kabisa huko Kiwalani. Unaona mambo ya Allah haya. Lakini ningekomana zile zile kazi zangu, pengine ningekuwa vibaya zaidi. Lakini mtu yoyote atakayetamarkuz, atakayemkimbilia Allah, atampata Allah. Na Allah ndo anachokitaka hichi. Hizi Ramadhani kila zikija, mimi nilikuwa naomba sana. Kuna idi moja mimi nilikula ndani ya msikiti, idi moja. Naambiwa na ndugu zangu, njoo tukutane basi huku wa ndugu wamekusanyika. Nikamwambia mimi niko busy kweli na mambo ya kazi, yani kuna bosi wangu ana gari yake atakaende kutembea, hakuna cha gari. Sina nguo ya kuvaa kwenda kukutana na familia. Halafu sijala, nimelalia tumbo msikitini, machozi yananitoka, nasema Mungu we, hata makafiri tu na waruzuku kwenda mbele, mbona si dini tumesoma? Juzi kuna mwanachuoni mmoja Sheikh Mkauja kanisisimua sana nafsi yangu. Yaani huyu mwanachuoni huyu ni shekhe ambaye, angalia mitihani hii, ni mwanachuoni mkubwa sana Cuba, Iraki, Maka, Madina kote kasoma, kataharaji kwa wanawachuoni wa jamii ya 70. Hayuko mbali, yuko tu kumwisho wa leli huko. Huku ukifika kule baada ya kupita airport nishasahau. Yaani mwanawachuoni huyu tunaye hapa sisi, amesoma kwa wanachuoni wakubwa wale wa zamani, wanawachuoni 70. Wanawachuoni 70. Akaja kunaambia habari nzito baada ya kuona tunaelezea ya masala ya Mtume. Ambia shekhe, bwana nimesoma sana, nimesagika. Kazeekea chuoni karibia miaka 50 anasoma. Anasema anaona kama akiomba dua kama ndo kauomba umaskini, anakosa hata maji ya kunywa. Umeelewa habari hiyo?
Kaishiwa kweli kweli, na amesoma. Naam, umesoma. Allah anajua umesagika. Sasa unamuomba Allah na unachagua baadhi ya zile amali nzito nzito zikamate uone. Kuna mzee wetu mmoja na muhifadhi jina, amenifurahisha sana mzee huyu. Tena mara nyingine tulikuwa kipindi cha nyuma tunasali naye hapa. Ukitaka kumjua ni baada ya darsa. Mzee huyu alinitembelea nyumbani, akanambia, Shekhe bwana, nimekuja na wengine wasikilize maneno haya ninayoyasema. Kwanza nimetoa salatu ala nabii. Kuna baadhi ya watu wamenipigia simu kama watu kadhaa hivi, Shekhe, nimemsalia Mtume, nimetapika hivi, napelekwa hospitalini, niko hoi taabani. Mpaka mmoja akatoa wasia, bwana, mkisikia lolote basi mjue. Ni kweli sala ya Mtume ukiwa na vitu vichafu vitakamatwa, na dawa yake usiogope, fanya mpaka vitu viishe. Sasa mzee huyu akanifuata akanambia, Shekhe, mimi nimekuja kuchukua mwongozo, nakosea wapi sala ya Mtume? Kwa sababu kuna kijana wangu nimekutana naye, huyu kijana wangu nimemkuta na bonge la duka la jumla, kawa bosi, na wakati namjua ni maskini huyu. Nikamwambia, we mtoto umeiba wapi wewe? Akaniambia, wallahi hata sijaiba, nilienda kwa Shekhe Othmani Michael Kiwalani, hii yupo. Nilipofika kwa yule bwana, nilisikia klipu yake ya kumsalia Mtume, nikamwambia aniandikie, anipe mwongozo. Basi wallahi nilivyofanya hivi wiki nyingi nimejikuta niko hivi, Shekhe, nipe basi na mimi hizo. Shekhe akasema, akaenda kuzipiga mwezi mzima, kila akizisoma afadhali ya jana. Akasema wacha niache mambo yasije yakanitokea puani. Mpaka mke wake akamwambia, unaona tunazidi kuishiwa zile ibada zako hizo unazofanya, unaona sasa. Akamfuata yule bwana akaambia, Shekhe, kulikoni? Kulikoni? Akaambia, hapana Shekhe, wiki ya pili tu ulivyoniacha nilivyozidisha mambo yakajipa zaidi. Nenda na wewe kwa shekhe mwenyewe ukachukua ijaza kwanza. Basi alivyokuja nikampa ahadi kubwa, nikamwambia ulijidhulumu siku zote na tunajuana, njoo nikupe vitu. Na leo niliweka azma nkija nimpe ule usulubi, nimpe ule usulubi amsalie Mtume kaifia gani, na uone Allah atakavyomfungulia. Kwa hiyo haya mambo ya ibada tukijilazimisha nayo utakuta mambo yatakuwa sawa. Waislamu tukome hapa, lakini tukumbuke mkesha wa Lailatul Qadr insha Allah. Tujitahidi kuja kukesha jamani msikitini wa kina baba. Kama tutashindwa kukesha, basi hizi siku za witiri, na witiri yetu ya kipindi hiki haina gagaziko kwa sababu tumefunga pamoja. Kwa hiyo leo nafikiri kwa pamoja ni saumu ya 20, sio? Kwa hiyo kesho 21, umekosa basi njoo tena 23, 25, 27, kama tutafuturu na 30 basi na 29 njoo angalau kama umekosa. Lakini itakuwa uzuri hizi siku zote 10 la mwisho ili uje msikitini kuhuisha, pengine ukaipata Lailatul Qadri, na ukiipata ni miaka mingi sana. Hili nalo si la kuacha. Na ndani ya Lailatul Qadri pia tukithirishe kuomba dua na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuyasema hayo, ni kushukuruni sana. Nilitamani tutokea siku ya mwanzo Ramadhani inaanza tu nije, lakini sikuweza kuja, na nafikiri hii ni Ramadhani ya mwisho tena mpaka Jumanne nyingine. Nafikiri tayari itakuwa ni Idi, zitaendelea zile darasa zetu za usiku, Mungu akitujalia insha Allah. Allah atujalie saumu makubul, atufutie madhambi yetu, atutawilishie umri wetu, wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awape baraka, awape thawabu, awape kheri kwa utukufu wa kikao hiki. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamul mursalin. Allahumma a'inna ala dhikrika shukrika wa husni ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil